بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1441, katika darsa ya risala Manahiju wa Usulu Ahli al-Bid'ah للشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tulitaja utangulizi wa mwandishi katika vikao vilivyopita, na leo biidhnillahi ta'ala tutaanza moja kwa moja manahiju ahli albid'i wa usuluhum ijmalan. Na hapa Sheikh hafidhahullah atataja yale ambayo atayafafanua mbele. Hapa atayataja kwa ujumla. Kwa yote haya atakayoyataja insha Allah taala atayafafanua kama tutakavyokuja kusoma mbeleni insha Allah taala. Lakini hapa akataja kwa ujumla. Kwa taaliqi itakuwa kiasi tu, sababu yote haya baadaye tutakuja kuyasoma kama atakavyoeleza Sheikh kwa ufafanuzi zaidi. Qala: الخلط في مصادر التلقي. Katika mifumo ya ahlul bid'ah na misingi ya ahlul bid'ah ni kuchanganya changanya katika pale wanapopokea dini yao, wanapochukulia dini yao. Famasadiru talaqi indahum العقليات والأوهام والظنون والفلسفة وعقائد الأمم الضالة. Ukiangalia katika mifumo ya ahlul bid'ah na ibada wanazozifanya, utakuta kuwa asli yake imetokamana na kulewa na kuchukua kile wanachokifanya kuwa kimechanganywa changanywa, kwa sababu masdar ya kupokea dini kwa wao, masdari ya kwanza kabisa ni akili. Akili zao zinavyowatuma ndio dini. Kadhalika auham, na hili jambo liko sana kwa masufi. Naona jamaa afikiria jambo hivi basi akalitia katika dini. Nitakupa mfano ili pengine ufahamu. Utawaona katika yale mambo wanayoyafanya ahlul bid'ah, hutunga dawa ambazo hazina misingi ya aina yoyote, hata katika madawa ya kilimwengu pia haiwezekani kuwa ni dawa. Kwa mfano, la katika dini wala katika ulimwengu. Kwa mfano, tukija katika dini, katika auham walizonazo, mtu akiumwa na macho achukue dole lake la gumba la kulia aliweke jicho la kulia, la kushoto upande wa kushoto, kisha aregelee jina ya Basir, ya Basir, ya Basir, ya Basir, ya huko afanya nini? Apiga piga macho yake.
Hii ilikuwa dawa tangu lini? Sababu Al-Basir ni jina la Allah, naam, na wewe wachezea jina la Allah, wafanya mchezo na jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi al-mathalu al-a'la. Hivi kwa mfano wewe mtu akaanza kukuita kwa jina lako, ewe fulani, ewe fulani, ewe fulani, fulani we, utamuitikia naam, mfano ndio fulani we, naam, fulani we, bwana we. Sasa waniita na kuitikia, lakini sikuoni ukiniambia kitu. Hakuna ibada ya kuita jina peke yake la Allah subhanahu wa ta'ala, ukasema ya Basir ya Basir kwa piga piga macho. Hizi ni katika auham, mambo ambayo hayako kabisa. Au ukaona na itikadi hizi ambazo ni wahmi, kuwa mnyama yule albuma, Kiswahili wamuita bundi ama bundu, moja katika majina mawili, sina uhakika, takuwa ninaeleweka. Wengine huku kwetu waita baba watoto, Kiingereza itwa owl. Jamaa wanaitikadi kuwa yule ndege akija akitua katika nyumba yake, basi pale patakufa mtu. Na hili jambo waamini haswa. Siku moja nilipiga mfano kama huu. Kuna mzee mmoja hapa hapa msikitini amekaa pale sehemu fulani hivi, katika mazungumzo nikataja haya, akasema hivi leo ndo najua kama kumbe ni makosa. Ilikuwa sisi tuona kitu cha kawaida kwa yule ndege ya kitu. Hii ni katika auham, mambo ambayo hayako kabisa. Kwa wakajengea itikadi zao katika mambo ambayo ni wahmi. Kadhalika adh-dhunun, dhannatu ambazo hazina uhakika, na falsafa na itikadi za umma waliopotea katika Mayahudi na Manasara na wengineo. Wako ambao masdar za talaqi ni hizi, mfano haya tuliyotaja. Kadhalika min masadirihim al-ahadith al-mawdu'ah wadh-dha'ifa والرؤى والأحلام والكشف والذوق. Kadhalika katika masadir wanaopokea dini yao ahlul bid'ah, utakuta hutumia sana ahadith mawdu'a na dhaifa, wakazijengea ahkam na wakazijengea ibada na dini zao. Na hili pia utaliona sana sana kwa ahlul bid'ah, kutumia ahadith mawdu'a na dhaifa katika mambo yao. Warua wal ahlam, na ndoto. Amelala akaota, akiamka asubuhi imekuwa dini. Kwa nini? Kwa sababu ameota. Ameota jambo fulani akalifanya ndio dini. Wako pia hao. Walkashfu wa huwa al-ittila' ala ma wara'i al-hijab min al-maani al-ghaibiyya 'inda as-sufiyya. Sufiyya wao waitakidi kuwa mtu aweza kufika daraja akawa aona mambo kashf. Na hii sana wao humsingizia nani? Al-Khadir. So muone Al-Khadir alikuwa akifanya mambo watu wakiyaona katika dhahir ni munkar, lakini yeye alikuwa na ilmu ya kashf, aona mambo ambayo yamefichika. Kumpiga mfano. Na ukweli wa mambo, Al-Khadir alayhi salatu wassalam katika kauli yenye nguvu, wallahu a'lam, alikuwa ni mtume mpaka mwisho kusema wama fa'altuhu an amri, kwani amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi leo wewe ukaona watoto watu wacheza ukaja na ilmu yako ya kashfu kama unavyodai Ukamshika mtoto wa watu ukamkata shingo, kisha ukiulizwa sema wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minin. Jambo kama hilo halikubaliki kabisa, haliwezekani kukubalika. Hawezi kuwa amefanya hivyo isipokuwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sufia yao ni tofauti kabisa, na ndio ukaona hata aya za Qur'ani mtu aweza kufasiri kwa tafsiri ambayo haijawahi kutafsiriwa na yeyote katika wanaovyuoni, yeye akawa wa kwanza kufasiri hivyo. Kwa nini bwana? Kashfu bwana. La, hii ni katika masadiri ya dini yao. Wadhauqu, hizi waziita al-ulumu adh-dhawqiyya inda sufia, na hii ni vile anavyohisi wali kuwa hii ni halali itakuwa halali, na hii ni haramu itakuwa ni haramu. Test anavyohisi yeye ndiyo dini. Bimaana hata akifanya kitendo kinachokhalifu sheria ya Allah, maadamu yeye aegemeza kitendo chake kile kukifanya kwa ajili ya dhauq, basi itakuwa ni sawa. Na ndiyo maana mwaweza kusoma katika vitabu vya jamaa hawa mkaona karamat za mawalii za ajabu ambazo ni munkar, na mifano yake hii iko katika vitabu vyao wazungumza. Na wengi katika hawa leo wanaojiita masufi huku kwetu hawafahamu hata itikadi ya kisufi, wengi wao hata hawaelewi, ni awam, hawajui. Lakini lau kama wangelikuwa watizama wakaona vilivyoko katika vitabu vyao hawa watu, mambo mengine ya ajabu sana. Eti katika karamati al-awliya, pickpocket aweza kuibia mtu bila yule mtu kujua sokoni, kisha sema wa hadhihi min al-karamat allati a'tahu Allah subhanahu wa ta'ala hadha al-wali. Katika karamat ambazo Allah subhanahu wa ta'ala a'taha lihadha alwali, yani ampa wali. Yani mwisho wa kusha wakishaeleza kile kisa chake namna alivyoiba, basi ya kujulikana. Sema hizi ni katika karamat ambazo amezifanya huyu bwana. Bali hao wafikia katika mambo ya kashfa haya na dhauq, mpaka mtu akifanya uchafu, kwa mfano waliyadhu billah, akafanya uchafu wa zina, katika ghulatu sufia wamchukulie yule mtu kuwa ni wali. Kwa nini wasema hivyo? Unajua kwa nini wasema hivyo? Wasema raa ma fi al-lawh al-mahfuz annahu kutiba lahu an yazniya fazana. Mpo yani yeye ashaona katika lawh al-mahfuz, katika kuegemeza makosa yako kwenye nini? Qadar. Eti yeye ashaona, alivyoona ndio akafanya. Kwa hivyo huyu ni katika ile kashf aliyopewa na karamati anazo, na mengi na mengi ambayo ni maovu kama haya. Masadir at-talaqi yakiwa ni mabovu, basi hii ndiyo hali. Kadhalika min masadirihim al-i'timadu ala al-mutashabih min an-nusus, na hili liko sana, kufuata adilla ambazo ni mutashabih. Ndio pale utamsikia lakini ametaja aya ama ametaja hadith. Naam, inawezekana kuwa ile aya aliyoitaja ni katika mutashabihat, na hili lipo katika kitabu cha Allah. Wa Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha baadhi ya aya ni mutashabihat, ni mtihani kwa watu. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, nao ni ahlul bid'ah kama tulivyotaja katika kikao cha jana. Wal-i'timadu ala ara'i ar-rijal wa aqwali an-nas, kutegemea rai za watu. Mtu akatoa rai basi ikawa rai yake ndiyo dini.
وسيأتي تفصيل ذلك مع ذكر أمثلة كثيرة على كل مصدر منها إن شاء الله تعالى. Huko mbele atataja tafsil na ubainifu wa haya. الخلل في منهج الاستدلال. كذلك kiujumla katika mifumo ya ahlul bid'ah na misingi yao ni khalal, upungufu mkubwa katika manhaj ya al-istidlal, namna wanavyotoa dalili. Wallahi waweza kushika kichwa namna zile dalili zinavyotolewa. Mimi leo mmeona moja kali tena Azhari, Masri Azhari, ambaye sio ana cheo gani Azhar, aulizwa kuhusu masala ya watu kwenda kutabarak na maiti na kuwaomba wale maiti, asema subhanallah, ala fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Wapi dalili hii na kitendo kinachofanywa pale? Al-khalal fi manhaj al-istidlal, ule mfumo wao kutoa dalili wenyewe wasikitisha, una upungufu mkubwa sana. Haifai jamani kuweka makaburi ndani ya misikiti, haifai kujenga juu ya makaburi misikiti. Wasema qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Hii ni dalili. Sasa pale wametajwa katika njia ya kuwa wamesimangwa ama wamesifiwa. Tuje kwa Mtume sallama ambaye ndiye mfasiri mkubwa wa Qur'an katika sunna yake, asema la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Kwenda wapi na hizi adilla? Hizi dalili utazipeleka wapi? Na ni nyingi. Fa ahlul ahwa يستدلون على أقوالهم بالفلسفات والأساطير والأحاديث الموضوعة وآراء الرجال وغيرها. Na tumeyataja. Saa nyingine ni visa, ngano, kama huyu mmoja akataja hivyo hivyo. Kuna kisa kizuri kimetokea cha Sheikh fulani, kisha wasikia kile kisa ndio dalili. Mtu kupa dalili kwa visa na ngano walizozitunga wao, ahadith mawdu'a na rai za watu. Wa ahlu al-ahwa yu'ariduna al-adillata min al-kitabi was-sunnati bi'uqulihim ويضربون بعضها بعضا. أهل الأهواء والبدع utawaona ni wenye kugonga na kuzipinga dalili za Qur'an na Sunna kwa akili zao, na kugotanisha baina ya dalili na nyingine. Hadithi sahih wa fi sahih anna al-mayyit yu'adhab bi ba'd bukai ahlihi, kuwa maiti huadhibiwa kwa baadhi ya vilio vya jamaa zake, yani vile vilio vilivyokatazwa kulia kwa sauti ya juu na nini. Hadithi sahih. Aulizwa mmoja katika hao wanaojiita kuwa watumia akili, akasema hii hadithi siwezi kuikubali hata ikawa katika Bukhari na Muslim. Kwa nini? Sema kwa sababu aya ya Qur'ani yasema wala taziru waziratu wizra ukhra. Vipi atabebeshwa mzigo wa wale na yeye hajafanya kitendo kama kile au kosa kama lile? Na hii aya wala taziru waziratu wizra ukhra pia wewe waweza kuikataa. Ukitajua aya nyingine utaona kama zagongana kwa sababu elimu yako chache. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyamati wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm. Utasema hizi aya mbili zagongana? La, wanawavyuoni wana njia ya kueleza namna gani hizi dalili hazikugongana, na maadamu mmezitaja wacha nieleze. Sababu huu ni mfano wa namna wanavyopinga sunna za Mtume sallam, na wakati mwingine hata hawaoni haya kupinga istidlali ya aya katika Qur'an.
Na hawa leo wamekuwa wengi, waliyadhu billah, wanaojiona kuwa akili zao ni kubwa. Mimi nitakupa mfano tu, nikumbusheni hapa, nieleze ndio yataja. Sitaki kuondoka niache shubha hapa. Waweza kumuona mtu eti leo amevumbua kosa katika Qur'an la lugha. Leo mwaka 2020 mfano. Hapa kwa nini katika Qur'an isemwa hivi? Hii makosa hii. Wewe mjinga, wafikiria Abu Jahali yule hajui Kiarabu? Umekijua wewe wa kusoma nahwu leo na kusoma sarf na kusoma balagha na nini, tena wapata tabu kweli kweli. Hivi ingelikuwa hilo kosa la lugha lajulikana wakati ule walikuwa Makuraish Arabun aqhah, wangeliwacha namna walivyokuwa wakimtafuta Mtume sallama kwa kila namna kumtoa makosa? Haiwezekani. Lau kama kungelikuwa na kosa moja tu la kilugha katika kitabu cha Allah, wao si hawaitakidi ni kitabu cha Allah, wallahi Makuraish wasingenyamaza. Wale walikuwa Waarabu. Kuna watu leo wazungumza mambo, wallahi lau wangeyazungumza mbele ya kina Abu Lahab na Abu Jahl, bwana nyamaza wewe, hii lugha yetu, hapa kuja kusiwa lugha yoyote. Pata taabu wewe mwenyewe unsomea somea huko huko, sijui vitabu gani huko, mpata tabu. Ati wewe leo ndio waja kuona kuna kosa la lugha katika kitabu cha Allah. Wewe fanya adabu. Nini? Ajiona ana akili kubwa sana, akili yake kubwa. Wanaovyuoni wasema hii hadithi katika kuieleza haigongani na ile aya. Katika maelezo yao ni hadithi hii yazungumzia yule ambaye ajua kuwa jamaa zake watafanya hivyo, kisha asiwakataze kabla ya kuondoka. Ajua, na sheria imemwamrisha andike nini? Wasia. Alikuwa awahusie wasifanye. Lau kama atawahusia wasifanye kisha wakafanya, ataadhibiwa? Haadhibiwi, kwa sababu yeye ashawaambia. Lakini iwajua kisha iwawacha waendelee. Kwa kosa la nani? Kosa la rejea la wale, na yeye pia ingia kwenye lile kosa. Umefahamu? Na hizi aya mbili je zagongana? Hazigongani. Wala taziru waziratun wizra ukhra ni katika ile dhambi ambayo umeifanya ikawa imekushia kwako wewe peke yako. Ama dhambi ambayo utawaingiza na wengine, kwa mfano ukatunga uzushi katika dini ya Allah kisha na wengine wakakufuata, falahu wizruha wa wizru man amila biha. Ile bid'a uliyoizua ile, utabeba mzigo wako mwanzo wewe wa ile dhambi ya uzushi, kisha utabeba na mzigo wa wale wote waliokufuata bila ya kuwapunguzia chochote katika mzigo yao. Vile vile ndio liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, kwa sababu wao ndio wamekuwa sababu ya wale kupotea, wakabeba na madhambi yale. Umeelewa? Kwa hakuna kilichogongana katika Qur'ani hata kimoja, na hakuna kilichogongana baina ya sunna ya Mtume sallama na Qur'ani. Sunna sahiha ya Mtume sallama haiwezekani kugongana na Qur'an, na ukiona chochote kimegongana na Qur'an na kimethubutu katika sunna ya Mtume sallam, ituhumu akili yako na ufahamu wako, usituhumu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili liko wazi. Wahum yarudduna kulla ma la yuwafiqu usulahum wa ahwa'ahum min nusus ash-shar'. Ahlul bid'ah umletee dalili utakazomletea, maadamu ya khalifu misingi yao na matamanio nafsi yao, ile dalili ataikataa. Hata ukamwambia vipi, ile dalili ataikataa. Kwa nini? Kwa sababu imepinga misingi yao, mifumo yao, matamanio ya nafsi zao. Na hili utaliona kwa kila mzushi, kila mzushi ile analo. ويفسرون نصوص الشرع بأهوائهم لا بالنصوص وفهم السلف الصالح. Na hili pia liko kuwa wao hufasiri nusus za kisheria Qur'ani na Sunna Kwa matashi yao na matamanio ya nafsi zao, wala sio kwa nusus. Na ndio mfano wa hii aya, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Wakawacha hadithi zote za Mtume sallam zinazokataza, ambazo zile zinazokataza ndio zaeleza kuwa hapa hawa jamaa hawakusifiwa, wamesimangwa, kama anavyosema Sheikh Abdullah Al-Farsi rahimahullah. Wewe huioni hii aya imekuja qala alladhina ghalabu, ni mijitu ya mabavu mabavu tu, haina elimu, mabavu tu na nguvu nguvu tu akaweka, lakini si kwa elimu. Na Mtume sallama akaeleza, wakawacha maneno ya Mtume sallam ambayo yafasiri kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni wenye kufasiri wanavyotaka wao kwa matamanio ya nafsi zao. Na pia hawakubali fahamu ya salafu salih. Utaona sisi tukubali Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa nani? Si kwa ufahamu wa salafu salih, kwa ufahamu wao. Na ndiyo maana hukasirika sana wakiwasikia masalafi wakisema qala Ibn Sirin, qala al-Hasan al-Basri, qala Ibn Abbas. Namsikia mmoja asema, na nyinyi mawahabi pia mwafanya bid'a nyinyi. Sisi twanyamaza tu, tuangalia tu. Mwafikiri mngelikuwa mwazijua mngenyamaza nyinyi? Msingenyamaza, mngesema tu. Ngoja tu watajie wao, utaona qala qala, afanya mzaha, qala si fulan, qala fulan. Kumbe ya waudhi. Ndivyo walivyo ahlul bid'ah. Wao wataka dini waifahamu kwa namna wanavyotaka wao, na ndio maana utaona huyu afasiri hivi, yule afasiri vile, yule achukua hivi, yule achukua vile. Akili zao na matamanio ya nafsi yao ndio wanaofasiri kitabu cha Allah na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ahlul bid'ah yaqumu manhajuhum ala almira'i waljidali bilbatil wa ala alkhusumat. Na ahlul bid'ah manhaji yao simama katika mijadala kwa ajili ya batil, ushindani kwenye batil, mvutano tu. Na usione kuwa katika lile jambo ukimtolea dalili atakubali. Haa. Kwani hivi suala kwa mfano la vigawanyo vya tauhidi vitatu halijazungumzwa na maulama kwa dalili za Qur'an na Sunna na maneno ya salafu salih na maneno ya ulama? Hajaelezwa. Mliwaona mpaka leo akikaa chini wanzua bid'a hiyo ishazungumzwa zamani. Ipi tena bid'a yao kubwa mno? Wamemgawanya Allah mara tatu. Kadhab, muongo. Hivi kama anavyosema moja katika ikhwa, hivi nyi Mungu wenu aitwa tauhid, kilichogawanya mara tatu ni tauhidi ama ni Allah? Wameleta tauhidi tatu, kwa hivyo kilichogawanywa ni tauhidi, si ndio? Si Allah, eh? Angalia watu wa bid'a kwa akili tu, kimwambia neno hajui kujibu nini. Ahlu sunna wasema at-tauhid yanqasimu ila thalathati aqsam. At-tauhid hawasemi Allah, lakini mpaka leo utaliona wakilileta mvutano nini, basi tu hataki yeye dalili ya Qur'ani wala sunna wala hataki chochote. Dini yake ameijengea katika mizozo. Wa ahlul bid'ah yatawahhamuna at-ta'arud baina al-aqli wan-naql thumma yuhakkimuna usulahum al-fasida. Ahlul bid'ah waweza kuja wakapiga tawahum tu kuwa hii nas imegongana na akili, kwa hivyo tuweke misingi yao mibovu yale katika kuihukumu nas tia akili zao. Kama kwa mfano katika masala ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wao waona haingii akilini kuwa Allah ana sifa hii, kisha wakaanza kuzua sasa misingi yao katika kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum ya'tamiduna at-ta'wila fil aqida, na hapa ndio wapelekea wao kutegemea ta'wil katika aqida, at-ta'wil al-fasid. Walaysa lahum inayatun bil isnad wat-tathabbut, Hawana inaya ya isnad wala kuthibitisha jambo lolote, isipokuwa ikiwa labda pengine kuna kauli fulani ya mwanachuoni kwa mfano imetaja wazi kuwagonga wao, sasa wataanza kuitafuta, labda kuna isnadi yake, labda ina matatizo, eti ndo waanza kutafuta. Lakini yale yao wanaoyafanya hutawaona wakitafuta, wala habari hawana, hawathibitishi zile habari wanazozichukua wakaziweka kuwa ni dini. بالإضافة إلى أنهم أحدثوا ألفاظا بدعية في أمور العقيدة. Zidisha juu yake wamezua lafdhi za kizushi katika mambo ya itikadi yao, kaljauhar. Jauhar wao wasema ni haqiqatun qaima binafsiha, kama kwa mfano tufah, haqiqatun qaimatun binafsiha. Kisha wal arad, wal arad mawjudun fil jauhar. Hii aradh ni kile ambacho kiko juu ya nini? Hii jauhar. Mithla al-lawn, at-ta'am, kama kwa mfano tufah lina rangi, ile rangi ni aradh, lakini jauhar ni ile tufah lenyewe. Haya ni mambo ya kifalsafa, haya ni elimu ya falsafa wakaitia kwenye aqida. Waljism wa ghairiha, maneno kama haya wakayatia katika aqida. Na haya yametoka katika falsafa ya Wagiriki, kuchukua kule Yunan kisha wakatia katika dini. Hadhihi ba'dhu manahijihim wa usulihim ijmalan, baadhi ya mifumo yao na misingi yao kwa ujumla. وسيأتي تفصيل ذلك مع ذكر أمثلة على كل أصل منها إن شاء الله تعالى. إن شاء الله تعالى huko mbele kuanzia hapo tutakapoingia manahiju ahli al-ahwa'i wal bid'i tafsilan, tutaanza kwenda moja baada nyingine katika yale maelezo aliyoyataja Sheikh hafidhahullah ta'ala katika kufafanua hii misingi aliyoitaja kwa ujumla. Na hapa atataja ushahidi wa maneno katika kitabu cha Allah, sunna ya Mtume sallam, na maneno ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة، الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر، عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحقوا المريخ. سمعتم؟